Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata wajua Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa mfunguo sita, Rabiul Awwal, ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pengine neno Rabi' lina mfanano au tafsiri kwenye lugha ya Kiingereza wakiita spring, kwamba msimu ule wa spring kwenye majira yale ya nchi za baridi unakuwa ni msimu ambao wa kama vile maisha yanazaliwa tena, uhai unarudi tena. Imeenda sawa na mwezi aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabiul Awwal, kwamba ulimwengu ulirudi katika nuru na mwangaza, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwamba hakika imewajilia ninyi nuru. Na wanazuoni wakasema nuru iliyokusudiwa hapa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitabu chenye kubainisha na kuweka mambo wazi ambayo ni Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa nuru, kuitwa mwangaza, utaielewa vizuri ukisoma historia ukajua matukio gani yalikuwa yakitokea katika kipindi kile. Moja ya tukio lililotokea ambalo lilikuwa ni tukio baya sana katika ulimwengu ni tukio lililofanywa na mtawala wa Himyar kule Yemen ya leo, akiitwa Dhu Nuwas au Yusuf ibn Sharahbil. Bwana huyu aliwaua kwa kuwachoma moto wafuasi wa Nabii Isa, kama anavyosema mwanachuoni mkubwa Tabari kwenye taarikhi yake, kwa kuchimba mahandaki na kuwachoma moto, tukio ambalo mpaka Qur'ani inakuja kulieleza. Mwenyezi Mungu anatuambia kutila ashabul ukhdud. Huyu Dhu Nuwas ambaye aliishi yeye na alitawala kuanzia mwaka 517 mpaka 527 alifanya tukio hili likapelekea dola ya Uhabeshi ikiitwa ya Aksum na wao kuja na majeshi yao kuingia na kuuangusha utawala ule wa Himyar, wakiongozwa na jenerali wao akiitwa Abrahatul Ashram. Abraha huyu ndio aliyokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba mwaka 571, ambayo Qur'ani inatueleza kwenye Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yaliyomkuta Abraha na jeshi lake. Mwaka 571 ndio anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kipindi hiki, katika matukio haya, utaona ni sawa sawa kabisa ukisoma historia kwa nini Mwenyezi Mungu anasema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Utaelewa vile vile kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia ya kwamba inna ya ayuhan nabii, anamwambia Mtume, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, sisi tumekupeleka wewe uwe shahidi, wa mubashiran, na mwenye kuwabashiria habari njema, mwenye kuwapa habari njema, wa nadhiran, na kuwa muonyaji, wa da'iyan ila Allahi biidhnihi, na kuwa mlinganiaji kwa Mwenyezi Mungu kwa idhni yake, lakini wasiraja munira, na kuwa taa yenye kutoa mwangaza katika kipindi kigumu kabisa. Wewe unakuwa taa ya kutoa mwangaza. Kama haitoshi kuelewa kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia qad ja'akum minallahi nurun, anamuita Bwana Mtume ni nuru, anamuita ni taa yenye kutoa mwangaza. Kipindi kile ilikuwa ni kawaida Kwa Waarabu pale, akizaliwa mtoto wa kike kumzika akiwa hai. Mwenyezi Mungu analieleza kwenye Qur'ani, ilikuwa wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa bishara habari mmoja wao kwamba bwana, nyumbani kwako kazaliwa mtoto mwanamke, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unabadilika unakuwa mweusi na anakuwa ana ghadhabu, amekasirika. Yatawara min alqaumi, anajificha wenzake wasimuone. Tena anajificha min sui ma bushira bihi, kwa kile ambacho yeye anaona amepewa habari mbaya kwa kuambiwa kwake kazaliwa mtoto mwanamke. Kisha anakuwa yuko njia panda, anajiuliza mwenyewe, ayumsikuhu ala hunin, aendelee kukaa naye huyu kwa udhalili, kwa sababu hatomrithi kwa taratibu zao, hana thamani. Am yadusuhu fi turabi, au amfukie katika mchanga. Katika kipindi hiki ndio anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia imetuijilia sisi nuru na kitabu chenye kubainisha yaliyo waziwazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.